Maisha imekuwa ngumu, unalala hata bila kukula, utamwambia nani?
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa kwa wanaoishi na ulemavu, changamoto tele zinaizonga jamii hii, hususan kufuatia athari za COVID-19.
Wakati huu kuko na COVID, ndio hiyo Corona, tumeathirika zaidi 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 zaidi, na ndio nimesema nikirudia, njaa ndio mingi.
Katika kipindi cha miezi 9 iliyopita, wanaoishi na ulemavu hawajasazwa na madhila yanayoambatana na janga la COVID-19. Joseph Kamojo akiwa miongoni mwa Wakenya walio na changamoto za kimaumbile, ambapo changamoto si haba zinamkabili kila kuchao, huku akijikokota angalau kupata mkate wake wa siku, japo ni nusu shari tu.
Nauza switi, hata nikiuza kidogo, ili niweze kupata daily bread yangu, daily bread yangu. Kwa hivyo hiyo ndio ile maisha ile naweza na survive naye. Wa siku hizi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kabisa.
Kamojo ambaye kwa sasa ana miaka 60 anasema kuwa angali hajanufaika kikamilifu na fedha zilizotengewa baadhi ya makundi katika jamii ikiwemo watu wanaoishi na ulemavu.
Tuseme kama ni shilingi 1,000 kwa mwezi moja, kwa miezi mbili, na hiyo 1,000 hawezi tosha siku hizi, itakufanya nini? Unakula kitu kidogo, unakula kitu kidogo. Wengine wamepata na wengine hawapati.
Hapa akihisi kuwa serikali imewatelekeza walio na changamoto za kimaumbile.
Mlemavu ni mtu anaishi na shida mingi sana, na ndio sasa tunalilia serikali kuu na watu wote ambako wanaweza kusikia huruma ya mlemavu wakuje wamsaidie na chochote.
Na huku siku ya kimataifa kwa wanaoishi na ulemavu ikiadhimishwa hapo kesho, jamii hii inatarajia kwamba mahitaji yao muhimu kama vile vifaa vya kuwasaidia wasioweza kutembea yatafikiwa na washikadau husika. Nixon Kisaka, K24, saa moja.